Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la 10 kati ya mwaka 2010 hadi 2015 na naibu spika mwaka 2005 hadi 2010. Sasa anasalimiana na spika wa hivi sasa Job Ndugai ambaye yeye alihudumu chini ya Anna Makinda akiwa naibu spika katika bunge hilo la 10 2010 hadi 2015, na sasa anavalishwa joho lake lile ambalo yeye mwenyewe aliwahi kulitumia akihudumia katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ikiwa ni tuzo ya kipekee kabisa ya heshima kutoka kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa ile picha hiyo itawakumbusha wengi kati ya mwaka 2010 na 15, vile vile 2005 2010. Anne Simwamba Makinda.
Tunaendelea waheshimiwa wabunge. Muomba Mama Sitta asogee mbele tuweze kumkabidhi joho kwa niaba ya Mheshimiwa marehemu Spika mstaafu Samuel John Sitta.
Margaret Simwanza Sitta, mke wa marehemu John Samuel Sitta, ambaye ndiye haswa anatunukiwa joho hili la heshima na Bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Sitta kwa kuwa ni mke wa marehemu John Sitta, basi amepokea kwa niaba ya mume wake, na joho ndio hilo limekwisha letwa, joho ambalo alilitumia marehemu John Sitta, spika aliyefahamika kwamba kasi na viwango, speed and standard, na atakumbukwa kwa mengi na hata sauti yake ambayo ilikuwa ikinguruma katika bunge hili, na tayari amekabidhiwa. Na piga picha marehemu Samuel John Sitta, spika wa bunge la 10 kati ya mwaka 2005 hadi bunge la 9, kumradhi, kati ya mwaka 2005 hadi 2010, na msaidizi wake ama naibu spika wake akiwa ni
Sasa nimuombe Mheshimiwa.
Anne Makinda. Huyo ndiye Pius Msekwa, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 2005 akiongoza bunge la 7 na la 8, lakini akiwa amekaa katika kiti hicho kwa miaka 11, na katika karibu muda wake wote alihudumu wakati bunge likitumia ukumbi ule ambao hivi sasa umepewa jina lake, ukumbi wa Msekwa. Sasa anakabidhiwa joho lake ambalo kumbukumbu yake ikiwa ni heshima ya utumishi wake kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka hiyo 11. Sasa ni mtu mzima mzee Pius Kipanda Msekwa akiwa anaishi nyumbani kwao kule Ukerewe. Na tayari akiwa amevaa joho hilo, na sasa basi picha zikipigwa za kumbukumbu pamoja na spika wa sasa Job Justino Ndugai. Na kama ilivyotajwa ni kwamba alishiriki katika kubuni joho hilo, na sasa basi amekabidhiwa ikiwa ni kumbukumbu yake, na alivaa joho hili akiwa anatumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano.